Habari hii inatokea ilani ya Arumeru mkoani Arusha. Ripoti ni mwandishi msomi naitwa Korumle Babas. Kina mama na vijana wa kata ya Bangata ilani ya Arumeru mkoani Arusha wamelalamikia kitendo cha operation inayofanywa na diwani wakishirikiana na mtendaji wa kijiji pamoja na mwenyekiti wa kijiji ya kuwakamata na kuwapiga kina mama nyakati za usiku, huku akidai kwamba wao kina mama hao wanauza bangi pamoja na pombe aina ya gongo kwa vijana ambao wanafanya uhalifu. Kina mama hao walipaza sauti kupitia Global TV wanaeleza hapa kile kilichowakuta ikiwemo kupigwa wakiwa hawana nguo nyakati za usiku.
Kwa majina yangu ninaitwa Elizabeth Francis Sumari. Ninaishi katika kijiji cha Bangata, kata ya Bangata. Ninao miaka 50. Ninao familia ya watoto 4. Kinachonisikitisha ni uongozi wangu wa kijiji unatuonea. Ilikuwa jana tarehe 15 majira ya saa 8 usiku, nikiwa kitandani kwangu nimelala pasipo kuwa na nguo yoyote, nimelala kitandani. Nilishangaa mwenyekiti wangu anabisha hodi. Kusikia ni sauti ya mwenyekiti, ilibidi nikafungua nyumba. Nilipofungua nyumba, mwenyekiti wa kijiji, mtendaji pamoja na diwani waliingia ndani sebuleni. Walivyoingia sebuleni nyuma, walijitokeza vijana kama 18. Vijana 18 wamebeba marungu, wamebeba mapanga. Hao vijana walikuwa wameficha sura zao. Sikuweza kutambua sura zao. Watu ambao niliweza kuwatambua sura zao ni mwenyekiti wa kijiji ambao ni Ezra Cornelio, mwenyekiti wa kijiji ambao ni Wilnard, diwani ni Ezra Cornelio, na mtendaji ni mdogo wake diwani ambaye ni Nosim Cornelio, ambao amekaimu utendaji wa kijiji. Waliingia ndani kwangu muda wa saa 8 hiyo. Saa 8 hiyo wakakaa sebuleni. Baada ya muda nikaona vijana wameingia na mapanga na marungu. Hao vijana walivyoingia na mapanga na marungu wakajigawanya. Kila chumba wakaingia vijana kama 5 6. Wakaanza kusachi. Watoto wangu walikuwa wamelala, wakashushwa chini, wakaanza kusachi magodoro moja moja, shuka moja moja. Wakamaliza chumba cha kwanza, wakaingia chumba cha pili wakamaliza. Wakaingia chumba cha tatu ambacho nilikuwa mimi nimelala na mume wangu. Walinifunua, maana nilikuwa nimechoka, sikujua kitu kinachoendelea walivyoingia. Wakanifunua kitandani, nilikuwa sijavaa nguo yoyote. Wakanitoa nje, wakaniambia tumeambiwa kwamba nikiwa sijavaa nguo yoyote. Wakaniambia tuna sachi hapa kwako, tunasikia kwamba unauza piwa. Nikamwambia mheshimiwa mwenyekiti, kama ninauza piwa, mimi nilikuwa kwenye biashara yangu tangia asubuhi, nimefunga biashara yangu saa 3 hii, saa 3. Kwa nini hamkuja kunisachi kwenye biashara? Mnakuja kunisachi huku nyumbani? Wakaniambia tulia. Nilivyoongea hivyo nilipata bapa la panga kutoka kwa kijana mmoja. Naendelea kujitetea, nikapata bapa lingine la panga. Wakaendelea kusachi kitandani. Sasa kitandani mimi nilikuwa na hela yangu ambayo nilikuwa nimekuja nayo ya biashara. Nimeshangaa nimekuja nyumbani, nilivyotoka huko sijaona hiyo hela. Simu nilikuwa ninayo shilingi 60,000, sijaikuta. Simu iliyokuwa kwenye chaji sijaiona. Tumepelekwa mahakamani ni tukiwa uchi, maana hawakuniruhusu nivae hata kiatu. Walinibeba juu kwa juu, wakanibeba vijana, mimi mama mtu mzima sijavaa nguo yoyote. Wakanibeba wakanifikisha madukani. Mimi nilipofika madukani nikamkuta mwenzangu ambao na yeye atajieleza hapa, ambaye anaitwa Elinipa. Tayari yeye ameshapigwa, sikujua kilichoendelea, yuko kwenye gari. Kwenye hilo gari nilivyopandishwa kwenye hilo gari nimeshapigwa. Nilipopanda kwenye gari, mtendaji ambao ni Nosimu naye alimnyang'anya kijana mmoja panga, akawa amenipiga nalo. Basi mimi nikawa tu nimevumilia. Kumbe kule kwenye gari kuna piwa, wameweka huko chupa 4 za piwa. Wakanyanyua chupa 2 za piwa ambazo zilikuwa kwenye gari, na zingine hao vijana ambao wameficha sura yao walikuwa wanakunywa. Wakaniwekea kwenye, wakaniambia nishike.
Wakanipiga nayo picha mimi nikiwa kwenye gari. Nikawauliza kwa nini mnipige picha na kidhibiti kwenye gari? Kwa nini msinge nipiga pale nyumbani kwangu? Wakaniambia funga mdomo. Wakaendelea kunipiga vipigo vya kutosha. Baadaye ndio nikanya.
Bado hauna nguo.
Sina nguo, sina nguo kabisa. Sina nguo. Nimejishushia tu nguo ya kustiri tu kidogo. Hiyo nguo nimeletewa polisi sasa hivi. Baadaye diwani kama diwani sasa akanifuata. Akaniambia naomba ushuke, nenda kwenye ofisi yako ufungue, utufungulie ofisi. Nikamwambia mheshimiwa diwani, hawa watu wameficha sura zao, siwajui, siwezi kwenda kufungua ofisi. Diwani naye alichukua panga akanipiga panga za kutosha mgongoni.
Diwani anaitwa nani?
Diwani anaitwa Ezra Cornelio. Inaongea tu jamani, sijajua kama baadaye watakuja tena kunifata kwangu, sijui nitakakoelekea kujificha mimi. Maana mzee bwanangu naye alikuwepo, lakini mpaka sasa hivi naye ana ngeu. Aliongea tu akapigwa ngeu. Mtoto wangu mmoja wa kike ambaye ana miaka 20 amemaliza form 6 juzi, akawa ameamka akaambia jamani ni nini? Naye walimpiga mapapa mpaka akaanguka akazirai.
Kwa nini sasa hawajamkamata mume wako na huyo mtoto wako amekukamata wewe tu?
Wamenikamata mimi maana wameniambia wewe ndo unashtukiwa kwamba unauzaga piwa na banki.
Piwa ni gongo au piwa ni nini?
Piwa ni gongo. Wakaniambia alafu kuna vijana ambao wanalewa barabarani wanatukana. Si mimi ndio ninayesababisha hao vijana wanatukana.
Na ni kweli wewe huwa unafanya hiyo biashara?
Sina biashara, sijafanya hiyo biashara kabisa.
Na hujawahi kufanya.
Na sijawahi kufanya hiyo biashara.
Kilitokea nini baada ya kufikishwa polisi?
Kilichotokea baada ya kufikishwa polisi usiku wa saa 8, tulilala pale polisi. Kulivyokucha asubuhi, akaambiwa kwamba kesho asubuhi uje ili uende na hao watu mahakamani. Hapo tumekamatwa mama wawili, vijana 16. Kulipokucha asubuhi hatujamuona diwani, hatujamuona mwenyekiti, hatujamuona huyo mtendaji. Kawa nimesha andaa mtu wa kunizamini, nikazaminiwa. Ndio hivyo nimetoka, ndio hivyo nimefika nyumbani, hakuna hela. Ofisi yangu ilivunjwa, lakini nashukuru Mungu hiyo ofisi ilivyovunjwa hawajachukua chochote, maana mwenye nyumba alikuwa karibu akawa amewakimbiza.
Ofisi yako inashughulika na nini?
Inashughulika hapo, ninao grocery na mgahawa. Ndio
Kwa hiyo wito wako kwa serikali ni nini? Ifanye kitu gani?
wito wangu kwa serikali, jamani, tunaomba hawa vijana wanaotufuata ndani, sisi hatuna imani tena na kuishi manyumbani kwetu kwa sasa hivi, kwa sababu kama vijana wanapewa amri na uongozi wa kijiji, hatujui tutakako kimbilia. Tunaomba serikali ituangalie, kwa sababu kuna na kijana alichomelewa duka, kijana amelalamika hajapata mwafaka mpaka sasa hivi. Jumapili iliyopita ndio kijana alichomelewa nyumba. Kwa hiyo naomba serikali ituangalie jamani, hatuna mahali pa kulala.
Na hapa usoni umefanyaje?
Hapa usoni nimepigwa makofi na mtendaji.
Mtendaji wa kijiji wa kata.
Mtendaji wa kijiji ambao ni Nosimu Cornelio.
Anaitwa nani?
Anaitwa Nosimu Cornelio. Ndio amenipiga makofi ya uso.
Na yeye mtendaji uhusiano wake na diwani ni nini?
Mtendaji ni mdogo wake diwani.
Naitwa Elinipa Gadiel Moleli, naishi Bangata madukani. Kwa mnamo wa jana usiku saa 6 nilivamiwa na diwani na mtendaji na mwenyekiti wa kijiji. Wakaniambia nifungue mlango kwanza, wakaingia kwa kijana wangu ambaye ni mfanyakazi wangu, wakaingia jikoni, wakamtoa, akawa anapiga mtoto, akawa anapiga kelele. Nikawa nimetoka nje. Nikamwambia jamani, mbona mnapiga kijana? Yaani kwa kuchungulia kwa mlangoni. Wakaniambia fungua mlango. Nikamwambia kwani wewe nani? Akaniambia mimi ni mwenyekiti. Mimi ni mwenyekiti wako, Elinipa, naomba fungua nini? Mlango. Nikafungua mlango. Wakaingia ndani. Kwa ujumla nilikuwa tu baada ya kuniamsha nilikuwa nimefunga kanga kwenye maziwa. Nilikuwa nimefunga kanga kwenye maziwa, wakaanza kunishambulia. Wamenipiga diwani, mwenyekiti na mtendaji.
Kanga ikaanguka.
Kanga ikaanguka, nimepigwa kwa ukweli, ni Mungu shahidi.
Kwa hiyo ukawa uchi.
Baada ya nikawa niko uchi. Baada ya hapo wale vijana walivyoingia ndani wao wamefunga, yani wamevaa masweta yenye kofia, wakafunga na midomo yao na maanani Haya madeleki haya. Kwa hiyo hatukuwafahamu. Vijana wenyewe tunavyohisi ni wa Mererani, wanatokea Mererani kukodishwa na nani? Na diwani. Anasema anasafisha kijiji. Sasa anatusafisha na jiji jamani, wanawake tuko uchi usiku anatuvamia ndani. Hakuna polisi, hakuna nini. Kwa kweli tunaombeni kwa hilo tusaidieni wapendwa.
Wewe walikukamata kwa sababu gani?
Walinikamata wakasema kuwa mimi ni muuza bangi na gongo. Na hawajakuta ndani kitu chochote zaidi hapo, ndio maana walinipiga ili nishike, ambao baada ya kufika barabarani walinishikizia gongo. Ndio maana walianza kunishambulia mpaka diwani mwenyewe alinipiga huku nilikuwa nimekaa kwenye gari nimenyoosha miguu. Wakanipiga wakaniambia nishikilie. Mwenzangu baada ya muda naye huyu alivyoletwa sasa, akawa anapigwa na huyu wa kike. Anatandikwa, anaambiwa kamata, kwa tukagawanywa zile tano, akawa amepokea mbili na mimi nikawa na tatu. Nani hizi pori, hizi chupa za Kilimanjaro ambazo ni piwa. Na zingine wakawa wanakunywa kwenye gari hawa vijana na kumnywesha huyu mwenzangu ambayo ndo ametoka hapa sasa hivi. Kwa kweli hicho kitendo kimetuchukiza sana. Mpaka polisi nao wenyewe wameshangaa. Maana baada ya kuambiwa leo asubuhi hajajitokeza. Na baadaye usiku sisi tunahisi kwa hatutaweza kulala ndani tena. Usalama wetu kwa kweli sisi hatuna usalama kijiji cha Bangata mpaka sasa hivi. Tunaomba kama serikali itusaidie. Mama Samia rais wetu wa Tanzania, atuangalie sisi wanawake wa Bangata kwa ujumla, tunateseka na watoto wetu. Yaani ni kwa vile mmechelewa, maana watoto tulikuwa nao hapa wakaomba lift wakapanda nyumbani, hawafai mpaka kwenye miguu, wamepigwa kwa ujumla. Kweli kweli ni kitendo kimoja. Tunamwomba Mama Samia tu atusaidie sisi wanawake wa Bangata na watoto wetu, maana hatuna usalama mpaka sasa hivi kwa kupitia diwani na mwenyekiti na mtendaji wa kijiji ambaye ni ndugu, ni mdogo wake na mtendaji. Kwa nini wafanye diwani na mdogo wake? Kwa nini wafanye kitu kimoja kwa pamoja, si kutunyanyasa, wanachukua sheria mkononi?
Global TV pia tupata nafasi ya kuongea na diwani wa kata hiyo ya Bangata ambaye naye alikuwa na haya ya kusema.
Sasa Mheshimiwa Diwani bana, wananchi wako wanalalamika, unawachapa viboko, unawakamata, unawapeleka polisi, hawafungulii kesi, unawatelekeza. Hili likoje?
Hebu rudia tena kauli yako.
Wananchi wako wanalalamika kwamba unawakamata, wakiwemo wamama wawili ambao juzi usiku wanasema uliwavamia kwenye nyumba yao ukiwa na vijana, ukawatandika viboko, ukawashikisha pombe aina ya gongo na bangi, kisha ukawapeleka kituo cha polisi. Lakini pia kuna vijana wengine kama 16 hivi na wenyewe hivyo hivyo ulikuwa ukiwakuta barabarani unawasomba, unawapeleka polisi.
Sasa naomba nikuulize swali tu. Wao walipokueleza hivyo wana uhakika na wanachokisema?
Sasa Mheshimiwa Diwani, mimi ndo niko katika nafasi ya kukuuliza maswali, wewe unajibu, sio wewe unaniuliza mimi.
Sasa nikueleze tu hivi kwamba kwanza uhalifu kwenye kata yangu au hicho kijiji cha Bangata umekithiri. Kuna watu wanakupokonywa hela njiani, kama kuna mmoja amepokonywa milioni 7,800,000 usiku. Pale dukani Bangata madukani kuna kikundi kinachocheza kamari, kinavuta bangi, umeelewa?
Ndio.
Watu hawawezi kupita tena usiku pale, imekuwa ni kama sehemu ambayo ni yani wao wameshakuwa na serikali yao. Hivyo tulivyoona kwamba imezidi, imekithiri, watu mpaka wananyang'anywa na masimu na wengine kufanyiwa vitendo ambavyo sio sahihi. Tungeendelea kutulia? Tusingetulia. Si sawa kaka?
Sahihi.
Tukatoa ripoti kwa OCD, tukatoa na ripoti kwa mkuu wa wilaya kwamba hali ya sehemu ya Bangata sio shwari. OCD wetu akatuambia tupange operation, tukapanga. Juzi ndio ikawa siku ya operation. Umenisikia baba?
Ndio.
Tulipokwenda polisi walifanya patrol yao, walimshika huyo mama ni maarufu gongo wote wawili. Hata ukitembea kijijini, naomba nikukaribishe kwenye kijiji uchukue maoni, uulize kama sio mama muuza bangi na gongo maarufu. Lakini katika bakua bakua tumewakamata hao na hao vijana wacheza kamari maarufu na wavuta bangi. Walipopelekwa usiku huo na polisi wakalala kituoni, na operation hiyo ilikuwa inasimamiwa na mwenyekiti wa kijiji, lakini mimi nilikuja kusupport ili wasiwe wenyewe. Wao wanaposema tunawachapa sio kweli. Sisi tunakamata wale wahalifu ambao wanavunjisha amani katika kata, na hatuna lengo baya, na bado hii operation itaendelea kwa sababu uovu umezidi sana ndani ya kata yetu. Sio Bangata tu yenyewe, sasi vijio vya kucheza kamari ndio imekuwa mchezo wa mpaka saa 9 usiku Kurumba. Pita siku moja au nikuchukue siku moja ukae mahali mpaka saa 7 saa 8 tu ili nikwambie unachoona kinachotokea. Kwa hiyo waache kudanganya jamii, waseme ukweli.
Wao malalamiko yao pamoja na hilo la kutothibitika kwamba walikutwa na vidhibiti 100% kwamba wana bangi na gongo.
Hamna kaka yangu Kurumba, mimi sina kisasi na mtu yoyote, wananchi wote ni wa kwangu, sawa baba?
Na.
Niko tayari kwa kutumikia, lakini sio kwa kuwaharibu vijana wa rika dogo. Madawa ya kulevya hiyo kama hiyo gongo tumemkuta na nani tano huyo mama, sijui nikwambieje, lakini mfamaji haki kutapatapa, ukweli utajulikana tu baada ya muda.
Anasema kwamba mlimshikisha kwenye gari kwa sababu kama mngemshika nayo kwake, kwa nini hizo picha kumpiga akiwa nyumbani kwake mkaenda kumpiga na kumshikisha akiwa ndani ya gari?
Hapa kwanza wakati unafanya operation kuna kupiga picha, hamna mtu aliyempiga picha, na amekuja akakiri mwenyewe na uzaga, na hata nikukaribishe kwenye kata, twende tukafanya mahojiano na yeye, ikiwepo akiwepo na wananchi.
Kwa hiyo kwenye Analalamika pia, wote wanalalamika kwamba mliwachukua katika hali wakiwa hawana nguo, walikuwa uchi. Sasa hiyo pia hamkuona.
Mimi ngoja nikueleze Kurumba, sawa? Mimi nilikuwa kwenye tuliweka station, mimi nilikuwa sehemu inaitwa Bangata Madukani, sijaenda kwa yoyote. Waliokuwa naingia nyumba kwa nyumba, ambao kwa wale watu ambao wanajulikana ni wahalifu ni mwenyekiti na mtendaji na polisi na wale vijana ambao waliamua sasa kutokomeza ama maovu. Lakini wakisema mimi nilikwenda kwenye nyumba ya mtu, kwa kweli hawanitendei haki.
Wanasema uliingia na ukawakuta hawana nguo, hivyo hivyo ukawachukua, na wanaonyesha majeraha, wametandikwa kwenye makalio na alama zinaonekana. Sasa walipigwa na nani na nani diwani?
Kurumba, mimi napenda kusema ukweli na sitaka ubishi. Sijaingia nyumba ya mtu, waliokwenda kubakua bakua huko ni mwenyekiti, polisi na wale vijana ambao tuliwaomba watusaidie. Maana Bangata wewe uidui, lakini natamani uje usikie uone.
Na hili tukio la huyu
Kuna kipindi mtu alishachomwa moto huko huko.
Na kuna tukio pia la kijana kuchomewa duka lake moto, hilo nalo likoje?
Sasa vijana, hilo la kuchomewa moto nililisikia na mwenyekiti alienda akaliona, lakini walikuta vijana wakicheza kamari, ndio sababu wakatakiwa. Alafu pia wasininyoshe nani mimi, wamuulize kwanza mwenyekiti wa kijiji. Mwenyekiti yupo, mimi ni diwani wa kata. Na nielewa baba.
Na ni kwa nini wanakunyoshea wewe sasa na sio mwenyekiti?
Unajua mti wenye matunda siku zote unapigwa mawe. Mimi paka hapo madukani nimetukanwa na vijana wamenizalisha.
Na nasikia ndio unatumia kama kisasi sasa kuwanyoosha.
Lakini hapana, mimi huyu aliyonitukana najua jinsi ya kumshika, sinajua jinsi ya kumuuliza kwa nini umenitukana. Kuna vyombo vya sheria. Sasa Kurumba, watu wamezidi kufanya uovu, na kuombe tu Bangata kufai, watu wapiti njiani usiku.
Lakini pia diwani, kinachoonekana hapa ni kwamba hawa vijana mnawakamata, ushahidi unakosekana. Kama hawa juzi 16 mahakama imewaachia na kwa sababu mlishindwa kutoa ushahidi na kuthibitisha.
Kushikwa na kuachiwa na mahakama huru, sawa eh? Kwa sababu moja, mahakama iko tayari kumwachia, sawa eh? Umenielewa kaka?
Ndio.
Kwa hiyo sasa swala la kuachiwa huru huwezi kupelekwa asubuhi. Kwanza kesi kiutaratibu wa kimahakama, nikikuuliza tu, mtu anapopelekwa mahakamani judgment itatokea siku hiyo hiyo.
Hapana.
Sasa kwa nini tusiulize mahakama, kwa nini imewachukua bado mwenyekiti hajaenda kutoa taarifa ya hao watu kwamba huyu aachiwe, huyu abaki? Wameachiwa tu kama walivyo, lakini sisi tunakaa kimya kwa sababu sisi lazima tutekeleze wajibu wetu.
Sawa. Mwisho kabisa, Mheshimiwa Diwani,
Ndio kaka.
hawa kina mama wawili wote kweli wana majeraha. Katika hiyo operation wewe ndo kiongozi wa juu kabisa katika watu waliochaguliwa.
Unazitekelezaaje operesheni hizi pasina hawa wananchi wako kuumizwa na hao vijana ama askari ambao mnakuwa nao kwenye hiyo doria? Maana hawa tumeona na hata kwenye picha wanaonekana na majeraha. Unashindwaje kuwasaidia wasiadhibiwe na kuumizwa kwa namna hiyo? Kwa sababu kukamatwa ni jambo jingine, lakini kupigwa na kucharazwa sidhani kama sheria inaruhusu.
Mimi nishakueleza kwamba wakati wanaenda kubakuliwa huko kwenye majumba yao, mimi nilikuwa nimekaa kwenye sehemu ambayo ni junction, ambayo ndio point ya wale wakikamatwa wanaletwa hapo. Mimi sijapata mtu ndani kwake.
Kwa hiyo haufahamu kwa kupigwa kwao.
Hapana. Mimi wameletwa tu tayari, kweli walikuwa wana mwingine na kichapo ambacho amechapa kutokana na kwa vile labda sijui nikwambieje. Huyo mmoja ameenda walipoingia kwake, huyo mama akaanza kusema amebakwa na, lakini niwaambie bado operation bado itaendelea mpaka kieleweke, amani irudi kwenye kata ya Bangata na especially kijiji cha Bangata. Hatutasarenda mpaka wao wavuta bangi wakimbie, waondoke kabisa.
Weka komenti yako hapo chini kistaarabu. Mimi ni mwandishi msomi, naitwa Kurumba Lebabas.
Hii ni Arusha Kondo Hotel, hoteli ya kisasa iliyopo Kaloleni katikati ya jiji la Arusha. Muonekano wake ni wa meli iliyobeba kila kitu. Namba 1, kuna maduka ya biashara. Namba 2, ofisi za taasisi mbalimbali. Na namba 3 ndo hoteli yenyewe sasa. Hapa utahudumiwa na wahudumu nadhifu wenye taaluma na kazi yao. Kwa ajili ya usalama, milango yote inafunguliwa kwa kadi maalum zinazotumia umeme. Ukiwa ndani ya hoteli, unaweza kuona mji wa Arusha vizuri na kupata upepo mwanana kutoka katika vilima vya Mlima Meru. Kuna sehemu tulivu kwa ajili ya kupata chakula kizuri kilichopikwa hapa kutokana na oda yako. Arusha Kondo Hoteli inakukaribisha kuja kupumzika hapa. Kwa mawasiliano zaidi, arushakondohotel@gmail.com, simu 0747 705 090 na 0676 705 090.